Swala la miundo msingi ni swala ambalo ni uti wa mgongo wa maendeleo katika eneo lolote lile. Sasa katika kaunti ya Isiolo kumekuwa na miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikiendeshwa tangu miaka 3 iliyopita, miradi ambayo inalenga kupanua wigo wa maendeleo katika kaunti hii. Melita Oletenges amezuru baadhi ya miradi hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ruwaza ya maendeleo katika kaunti ya Isiolo ina msingi wake katika uboreshaji wa miundomsingi. Kadhalika ni kaunti inayodhamini maisha ya baadaye na hivyo imewekeza katika maisha ya vijana. Ujenzi wa uwanja wa michezo wa Isiolo unaoendelea kwa sasa umewapa matumaini vijana ambao watapata fursa ya kukuza talanta zao michezoni. Ujenzi huu umetengewa shilingi milioni 348.
Tumepata lights, tumeshukuru sana, tumeona kitu ambaye tulikuwa tunatarajia miaka mingi sana. Leo nilikuwa tumeona kama ni ndoto.
Biashara ni kiungo muhimu katika uchumi wa kaunti ya Isiolo, na ndiposa mita chache kutoka unapojengwa uwanja kuna ujenzi wa soko la kisasa. Soko hilo limetengewa shilingi milioni 540 na linatarajiwa kutoa nafasi kwa zaidi ya wafanyabiashara 4,000.
Tumeweka fikira zetu kwa hii soko sana, kwa sababu hii ndio kiinua mgongo ya watu wa Isiolo.
Mbali na hayo, barabara zimekarabatiwa na hata baadhi kutiwa vitofali maarufu kabro ili kurahisisha uchukuzi.
Kulikuwa na challenges ya matope, maji kujaa hapa, lakini kwa sasa tangu tuwekewe cabros area hii tunaona tuko sawa, biashara zetu zinaenda sambamba.
Isitoshe, bunge la kaunti linajengwa huku shilingi milioni 870 zikitengewa ujenzi wa afisi za serikali ya kaunti na afisi ya gavana.
We are renting many buildings outside there. But now if we want to have our own buildings, then we are going to save. And rather than using that money to pay rent, we will channel it to the other basic services like the health, the education sector, the agriculture and livestock.
Uwanja wa kimataifa wa ndege wa Isiolo unatarajiwa kuimarisha biashara katika kaunti hii hata zaidi na kulifanya eneo lililoendelea zaidi kiuchumi. Ni bayana kuwa ujenzi wa miundombinu unachangia pakubwa katika ukuaji wa uchumi. Kaunti ya Isiolo ambayo hapo zamani ilionekana kuwa nyuma, sasa inajivunia miradi ya maendeleo. Melita Oletenges, NTV, kaunti ya Isiolo.